Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Uncle Shamte anasema kwamba atawakela zaidi wale wote ambao wanaona wivu yeye akiposti picha au video za kina Tiffah.
Yeah. Wanaumia Tiffah kwamba naye posti watoto wako naye haachi, inabidi aendelee kufanya hivyo.
Unayeposti watoto wako.
Kama ni kuwakera basi wakele, kama mnaumia muumie. Kwa sababu utampangiaje mtu maisha?
Yeah, wewe.
Kila mtu ana maisha yake. Na wewe kama unaona vipi, chukua picha za Tiffah na posti. Kwa maana yake anaposti kwenye page yake, hiyo page ni ya kwake, wala hajatangaza jamani, naombeni mlike picha za Tiffah. Yaani kaposti kama kwenye page yake.
Basi.
Wewe kosa lako labda ni kwa nini unamfuatia maisha yake afu umemfollow? Kama vipi unaona unamchukia kuposti picha ya Tiffah, mwanifollow.
Labda mzee wa watu yuko chini ya sheria.
Yeah.
Utajuaje?
Unaambiwa kwamba mzee nitakuwa unaposti Tiffah kila baada ya wiki mbili au wiki moja umposti. Kwa hiyo huwezi jua.
Huwezi jua.
Maisha bana siri ya mtu. Huwezi jua kabisa.
Sasa hapa Uncle Shamte bwana yeye kachukua picha ya Tiffah ambapo Mama Dangote aliweza kuposti video, au sio?
Yeah.
Ambayo inamuonyesha Tiffah akiwa kwenye gari hivi hivi, au sio?
Okay.
Uncle Shamte akaja tu akaweka emoji za love pamoja na muita Latifa na kupenda.
Nakupenda.
Baada ya hapo huyu hapa akaja akasema bosi mtoto anaitwa Paula. Lakini huyu hapa anajiita Zabibu amekuja na kusema kwamba Bisandra kwa pozi. Hujambo.
Mtoto yuko vizuri.
Huyu hapa anajiita Romesa amekuja kusema kwamba wacheni kuvalisha mtoto feki. Feki Gucci. Anasema Zari ako na pesa, she can afford the original Gucci. Anasema wacha kwamba wacha nitoroke kabla sijakutwa na kuanza kuchambwa bure. Anasema mtoto amevaa Gucci fake.
Feki. Kwa maana yake OG zipo, nitakuwa mvalishe OG. Kwani mbaya nini?
Maisha yake. Wewe hiyo fake unaweza kuiafford?
Wakenya wanasema unaweza kununua. Kwani mbaya nini akivaa hiyo feki? Kwa sababu unajua bana, Zari ashasema kwamba sio kila kitu masuperstar walio wengi huwa wanapenda kuonyesha kwamba ni dola 11.
Hata kijiko anasema nimenunua 10,000.
Kijiko cha shilingi 500, shilingi buku, anakuambia bei hela kubwa kwa sababu ni star na watu wanaamini. Unaona, ndio maana unajikuta mastar wanakuwa wanaonekana ni waongo sana kwa sababu yani kitu ambacho mbona hiki hapa kinataka kufanana na kile nilichochukulia mtoto wangu. Nichukua shilingi 2000 afu anasema 100,000. Wapi na mbona nataka kuonekana ni waongo hawa watu? Zari yeye kuna haya hizo nguo kama ikikupendeza hata kama ni feki, imekupendeza, imempendeza mtoto wako, chukua.
Ile mradi unapendeza. Wow.
Kwani Zari yeye ni nani avae OG? Mbona tu ni maisha. Zari ni kama sisi. Kwenye swala la kuvaa anaweza yani useme yeye anaweza katafuta hiyo OG akaichukua na kwa sababu yani yeye chochote akitaka na anaweza akafanyaje?
Kwa vile ni mtu mzima. Hata fake.
Akanunua hata feki. Lakini sasa sisi jamani
Mange Kimambi anasema Zari ana kamkoba kake hivi OG original.
kamoja.
Utamuona tu akiwa anapiga picha anakasogeza karibu.
Anakasogeza
Lakini zile fake akivaga anapigia mbali.
mbali, mkoba uoni, unakuwa na zoom, mbona ni OG
Au unauona tu ule mkoba lakini hii ni OG fake.
au ni feki. Kwa maana yake wenyewe wanajuana. Lakini mimi kwa kweli mimi hata kuniambia kwamba kanitafutie Gucci OG naweza mimi sijue.
Unaweza nikaleta ni fake hilo.
Mimi sijui kwanza hii kwamba ikoje, labda nipe hadi maelezo kwamba ikiwa OG inakuwa hivi na hivi na hivi, na ikiwa fake inakuwa hivi na hivi na hivi. Labda kidogo za nikaleta, lakini la sivyo
Mwingine anasema kwamba toto la matajiri, kwa sababu kwamba umeua sana we mtoto. Kwa sababu kwamba beautiful with a brain, kwa sababu kwamba mchumba wake Uncle Shamte, kwa sababu kwamba Gucci girl, kwa sababu kwamba mtoto anajua kusumbua shangazi zako. Huyu mwingine anasema kwamba yani mtu atatoboa tu kupitia kwamba yani mtu atatoboa tu kupitia yeye, ujioni wewe ulivyoandikiwa na Mungu. Anasema kumuona bibi yake leo umefunikia nini? Umefunikia dunia nzima. Anko, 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 anko. Sema kinakulinda kujiheshimu na kujua thamani yako na kujua thamani pia ya mkeo. Anasema hukuangalia ustaa, ni maneno yangu tu. Lakini hapa mwanzo ameandikaje? Mbona mimi huku nimekuja kumuelewa mwishoni?
kwamba yupo mtu atafanikiwa kupitia
Yupo mtu atatoboa tu kupitia yeye.
Tiffah. Labda kuna mwamba mmoja naye pia atafanikiwa kupitia TIFFA ni kama vile Uncle Shamte.
Ndio kwamba yupo mtu mmoja atatoboa tu kupitia yeye.
Okay.
Anasema hujioni wewe ulivyoandikiwa na Mungu kumuoa bibi yake. Okay.
Kwa maana yake yani kwamba TIFFA unavyomuona hapo hivi kuna mwamba mmoja ameandikiwa na wewe dogo utaishi utatoboa kupitia TIFFA. Kama atakuja kumuoa TIFFA afu TIFFA atakuwa anamhudumia nini nini afu jamaa anatoboa.
Maana atakuja kumuoa. Sasa ndio maana amesema kwamba hujioni wewe kwamba hujioni wewe ulivyoandikiwa na Mungu kumuoa bibi yake, leo umefunika dunia nzima.
Kwa maana yake anajulikana. Uncle Shamte ukimwona tu kibongo bongo Uncle Shamte na East Africa unajua huyu ni babake na Diamond wa kambo. Kwa maana yake naye
Okay, anakuja kusema kwamba anko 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 anko, sema kinakulinda kujiheshimu na kujua thamani ya kwako pamoja na ya mkeo, uangalii ukuangalia ustaa.
sawa.
Okay.
Uko vizuri kwamba umemwelewa.
Hapo mimi nimemuelewa. Mwanzo nilikuwa sijamuelewa.
Okay?
Mwanzo nilikuwa sijamuelewa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Uncle Shamte, naona umemposti mke mwenza bwana wa Mama Dangote Wakere. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anko, fanya mpango bwana, Zari aje tena Bongo, kwani watoto hawanaga likizo jamani? Nia yangu ni kwamba nia yangu ni muone Zari tena pamoja na kina Tina Nila ni kwa macho yangu, kwa sababu mimi nawapenda sana. Sijui siku hiyo itakuwaje.
Akiwaona kwamba afanye mpango. Itabidi mwambie Diamond sio Uncle Shamte.
Shamte.
Uncle Shamte husiki. Uncle Shamte za kujibu, kwani hilo swala lako umeambiwa ulilete kwangu? Kwa nini usiende kulipeka kwa wahusika wakuu? Zari ana Diamond mwenyewe akamwambia Zari njoo Bongo bana hivi na hivi, au Mondi mlete Zari, mlete Zari kwa sababu Uncle Shamte hahusiki kwa chochote.
Yeah.
Yaani yeye tu naye ni mpenzi mtazamaji.
Ni mpenzi mtazamaji.
Kwa maana yake ukiambiwa mlete afu Diamond akwambia una budget ya kuwalisha ya muda ambao watakaa, kwa sababu wale wanatumia pesa nyingi sana wakifika. Wanatumia gharama kubwa sana.
Huyu mwingine anasema kwamba subiri mpira wa Simba uishe kwanza Uncle Shamte. Huyu mwingine anasema kwamba hilo pozi lilimfanya Mama Dangote hilo pozi litamfanya Mama Dangote ajinyonge.
Mama Dangote ajinyonge. Mtoto classic, mtoto star.
Huyu mwingine anasema kwamba toto ya boss lady, kwa sababu kwamba malipo ni hapa hapa kwa Mondi.
Nani sasa?
Ati malipo ni hapa hapa kwa Mondi.
Nani sasa anayesubiria kulipwa?
Kwa sababu kwamba mke kama mke. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwenye TIFFA zake mjini bwana. Kwa sababu kwamba kama tulivyokubaliana wanaume wote show show tu. Hapa naona maandiko matusi. Huyu mwingine anasema kwamba beautiful TIFFA Dangote, we love you. Kwa sababu kwamba TIFFA kama TIFFA. So hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kuweka kwenye account ya Instagram ya Uncle Shamte baada ya kuwa amempost TIFFA.
Yep.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.